Dira ya siasa sasa hivi ikielekezwa katika kura za mchujo kote nchini, visa vya vurugu na mashambulizi vimeendelea kushuhudiwa katika sehemu tofauti nchini. Chama cha UDA kikiendelea kujiandaa kwa ajili ya kura za mchujo ambazo zimeratibiwa kuandaliwa Aprili 14. Mgombea wa kiti cha ubunge eneo la Mvita Ali Mwatsahu alishambuliwa usiku wa Jumanne kwa kupigwa risasi eneo la Chuda. Mwatsahu alikuwa akielekea nyumbani kutoka msikitini aliposimamishwa na majambazi waliokuwa katika magari mawili na kumshambulia kwa kumpiga risasi.
Kumbe Ali alipeleka gari akajifanya kambi amefariki. Ndio wale watu hawakumshughulikia, wakaachana naye, wakaona kambi Ali amekufa kwa sababu walimpiga risasi 24. Akaingia kwa tuktuk wajileta huku, zile gari zilipojua kumbe huyu Ali hajafariki, wakamfuata. Walimfuata mpaka hapa hospitali. Wakataka kumshuti tena lakini wakamkosa. Yule jamaa mwenye pikipiki akamuingiza akampeleka kule emergency.
Alikuwa amepigwa risasi nyingi sana na alikuwa na majeraha. Kwa hivyo ndio wakampeleka katika chumba cha upasuaji, yani theater, ili kuweza kuanza kumhudumikia. Walipofanya CT scan na ile inaitwa X-ray, walipata kwamba ako na objects ambazo ndio risasi karibu takriban kama 17 20. Na jana wakaanza hiyo emergency surgery kuweza mwanzo kuzuia ile internal bleeding, na la pili pia kujaribu kuzitoa zile objects ambazo zinaweza kupatikana.
Inadaiwa kuwa majambazi hao walitokomea pindi tu ya shambulizi hilo, wakimwacha Mwatsahu akiwa anauguza majeraha katika mikono na miguu yake. Familia na viongozi kutoka chama cha UDA sasa wanadai kuwa hii ni mojawapo ya mbinu ya kutaka kuwanyamazisha viongozi kutoka mrengo unaoegemea upande wa naibu wa rais William Ruto.
Sasa yeye yuko na threatening kwa sababu sana sana yuongelea kuhusu mambo ya pwani na kumtetea Mheshimiwa Ruto. Especially sisi tunaofanyia kazi Mheshimiwa Ruto na ambao watu wako mashinani wapo Mombasa County. Tunathreatiwa sana na watu wa Azimio. Si mara ya kwanza wala si mara ya pili. Kitu chenye nauliza, Uhuru tulikuwa na yeye sisi tukamfanyia siasa akapita kama president. Siasa si chuki. Yeye alienda miaka 10, atuache tu president tumpigie Ruto kura kwa roho safi kwa sababu ni mapenzi yetu. Hatuwezi lazimishwa mahali tuende penye hatutaki. Na Mombasa tumeamua tutamfanyia siasa Ruto kwa roho safi.
Kwa hivyo sisi tunaona kuna scheme ya kisiasa ya kutisha wafuasi fulani na kule kuwadhuru wafuasi fulani, na taasisi za upelelezi, taasisi za kisiasa za usalama zinatumika kwa namna za kisiasa sana. Utaona hili jambo watalizika ama watatoa mwelekeo ambao sio. Utaona katika masala mengine ambayo hata hayana msingi ya Raila, vijana tu kurushia jiwe, wameleta ni kwamba ilikuwa kumepangwa mauaji ya Raila na Uhuru Kenyatta kusema nchi ingekuwa imeteketea. Huyo huyo Uhuru anayesema hivyo hakumbuki kwamba siku moja Raila alitoka airport, kuanzia akitoka airport mpaka akifika kwake wamrushia matia gas, wakimpiga ma rubber bullets na nini.
Wanazitaka mamlaka husika za usalama kuchunguza tukio hili na kuwatia mbaroni waliohusika.
We want answers, we want an investigation, we want a thorough investigation, na tunataka perpetrators wa hili jambo wawe dealt with firmly as per the law, na tuone vile alivyochukua watu vijana 17 katika siku moja. Leo tunataka kuona washukiwa wakishikwa, na nasikia ni jambo lilifanywa na ujasiri sana, suspect, yani very very brave act of attempted murder or attempted assassination, ambapo paka wale walipokuwa wanakuja hospitali yale magari yakaweza kumfukuza.
Haya yanajiri wakati leo wakazi wa eneo la Bomachoge Borabu wakikatiza shughuli za kawaida katika barabara kuu ya Kisii Kilgoris kwa kuandamana kufuatia mauaji ya mwaniaji wa kiti cha mwakilishi wadi ya Bombaba Thomas Okari ambaye alifariki akipokea matibabu hospitalini.
Tika juu huyu kijana yetu alikuwa taa yawa wa Kisii. Tena tunautika vile alichinjwa. Tunautika sana. Mnaona kina mama vile wanajaa sababu wanautika sana. Sisi tuko na huzuni sana mwingi.
Wakazi hawa sasa wanataka kuharakishwa kwa shughuli ya uchunguzi kubaini chanzo cha mashambulizi na kifo cha mwenda zake Okari.
Kwa hivyo naomba serikali ifanye juu chini, waone kama tutapata ukweli. Ukweli itendeke. Ukweli itendeke. Hiyo ndio tujue kitu kinaua huyu kijana wetu.
Aliua. Tunataka tujue haki itendeke, tujue ni nani aliita Sandon, alimupiga, alimuua kabisa akakufa. Walitukata kichwa.
Zoezi la kura za mchujo limekumbwa na visa sihaba vya vurugu na mashambulizi, hali ambayo imesababisha baadhi ya vyama ikiwemo chama cha ODM kuahirisha zoezi hili katika sehemu tofauti nchini.